Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, haleluya. Mtumishi wenu nimesimama hapa, nina kila sababu za kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uaminifu wake ambao watu wa Mungu nyinyi mmehusika kwa kiwango cha juu sana. Niseme kwamba katika pitapita zetu tulivyokuwa tunaenda sawa sawa na agizo la Bwana alivyoniagiza kwamba niende vijijini kuhubiri Injili na tena nipeleke Injili sahihi. Aliniambia kwamba huku mjini watu ni kama imefika mahali wanasikia Injili nyingi sana na wanaona vitu vingi, kwa sababu watumishi wengi sana tuko mjini na tunahubiri sana mjini, lakini hatujapata hiyo neema ya kufikiria sana kwa kwenda vijijini kwenye mazingira magumu. Nilivyomtii Mungu nilifanya hivyo toka mwaka jana, ninaenda vijiji tofauti tofauti, lakini huko vijijini tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana. Kwa leo nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa nyinyi watumishi wa Mungu ambao mlitushika mkono kwa ajili ya kutuwezesha matibabu ya huyu binti yetu. Ninamshukuru sana Mungu. Na leo tumeona turudi kuwashukuru sana watumishi wa Mungu ambao mlihusika kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki sana. Na leo nitafanya maombi maalum kabisa kwa ajili ya watu ambao mliguswa kufanya jambo hili. Kiukweli ni kwamba mimi niliona, lakini nyinyi mkatekeleza nilipolileta kwenu, na Mungu atawabariki sana. Lakini kabla sijaendelea, nimkaribishe tu mtumishi wa Mungu na yeye Mama Zilipa ajaribu kusema. Utasema majina yako, halafu utawashukuru watu wa Mungu ambao walihusika kukushika mkono.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Niko mahali hapa nimekuja kuwashukuru watumishi wa Mungu kwa vile mlivyonisaidia, mmejitoa kwa ajili ya mwanangu. Nawashukuru watumishi wa Mungu, naomba Mungu azidi kuwatunza. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu, mpaka saizi mtoto amepona, anaendelea vizuri bado, lakini tunaendelea na matibabu madogo madogo. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa kujitoa. Alikuwa na tatizo, yani alikuwa hana njia ya kutolea haja kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo amefanyiwa operation, sasa amekaa vizuri, anatumia njia yake kama kawaida, kama tulivyo wengine.
Amen.
Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli adui alimtengenezea mazingira ya aibu binti yetu, lakini leo tumshukuru Mungu. Lakini niwashukuru madaktari ambao wamehusika. Gharama zilikuwa juu kidogo, lakini Mungu ashukuriwe sana kwa wale watumishi popote ulipo. Kuna watumishi wamejitoa wakiwa huko Marekani, wengine wakiwa huko Australia, lakini wengine wakiwa Tanzania na nchi mbalimbali ambao walifuatilia hiyo clip ambao nilizungumza kwenye YouTube. Niseme tu kwamba watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Lakini safari moja huanzisha nyingine. Ni Mungu alituambia, wakati ananiambia kwenda kuhubiri hakuniambia haya mambo, lakini nimekuwa nikikutana na vitu tofauti tofauti sana. Huko vijijini tunakutana na watu wanalala na njaa kabisa. Unakuta wazee wana mazingira magumu sana, wamekata tamaa. Lakini kupitia Injili vijijini tunajaribu kusaidia hayo matatizo kwa kadiri ya neema ya Mungu anavyotuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunakutana na watoto wanatamani kwenda shule, lakini mazingira ya kwenda shule ni mbali na hawana uwezo wa kufika. Lakini wengine ndio wanaweza akavumilia kilomita 10 kutembea, lakini hana vifaa vya shule. Kiukweli ni kwamba ninaendelea kumtukuza sana Mungu wetu ambaye amekuwa mwaminifu kabisa, amekuwa mwaminifu. Safari zote ambako tunaenda huko vijijini, Mungu amekuwa pamoja na sisi, lakini na wewe mtumishi wa Mungu umekuwa pamoja na sisi ukitutegemeza. Ulikuwa ukitutegemeza kwa maombi, kifedha. Ninamshukuru Mungu. Huko vijijini tunapoenda tunajitegemea kila kitu. Tunakula kwa pesa ambayo watu wa Mungu mmetutegemeza. Yaani naweza nikasema kila kitu. Ukifika kule utafute vyombo, usafiri. Pamoja na kwamba tunakutana na changamoto nyingi za kukosa usafiri na kutembea sana, Pamoja na hayo lakini bado tunamtukuza Mungu kwa sababu yeye ametaka tufanye. Aliniambia kwamba yuko karibu kurudi sana, hivyo ni lazima watu wote duniani na walioko vijijini injili wafikie. Sasa kuanzia tarehe 2 tutakuwa vijiji vya Umasaini, mkoa wa Arusha, Umasaini huko porini. Mungu pia ametaka tuweze kuwafikia hao watu wanaoitwa Wamasai. Mungu ametaka tuwafikie. Kwa hiyo wiki lijalo tutakuwa huko. Lakini Mungu pia ametaka tuweze kuwafikia watu wa Zanzibari. Tutakuwa Zanzibari na tumepata hiyo neema na tumepata hiyo kibali. Nataka tu nikukumbushe kwamba Zanzibari ni kidogo injili haijahubiriwa kabisa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kile kisiwa Waislamu, naweza nikasema Waislamu ni wengi sana sana, lakini tumepata upenyo kwamba tutafika na Zanzibari na tutahubiri kwa neema ya Mungu, kwa kadri ya neema Mungu alivyotujalia, kwa sababu Mungu ametaka tuende. Ninaamini kuna kitu Mungu anataka akafanye. Naamini kwamba kuna kitu Mungu anataka akafanye, na ndio maana sisi kazi yetu ni kutii tu na kutekeleza kile Mungu anachotaka kusema. Nikuombe mtumishi wa Mungu popote ulipo, usiache kututegemeza kwa habari ya injili vijijini. Injili vijijini. Mungu aliniambia kwamba tuwapelekee habari njema vijijini. Na kiukweli ni kwamba ukienda kijijini ndio utaelewa mazingira yalivyo magumu. Ukiwa huku mjini unaweza usijue chochote kabisa. Kukicha ukiamka utaona kila kitu ni kirahisi. Lakini kiukweli kule kijijini mazingira ni magumu. Tukienda ukikaa wiki 2 ukirudi nyumbani umechoka vibaya sana. Kwa sababu hujazoea hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuombe sasa mtumishi wa Mungu popote ulipo, nasikia ndani yangu kwamba tunahitaji kuomba pamoja. Zaidi ya yote ninashukuru Mungu sana kwa ajili yako na ninakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Leo nasikia ndani yangu Bwana ameniambia kwamba nije mbele yenu nishukuru. Kushukuru ni ungwana. Na ameniambia kwamba maneno nitakayoyatamka mahali hapa kwa yeyote aliyehusika na atakayehusika, Mungu mkono wake utakuwa juu yake na yeye atampa sawa sawa na haja ya moyo wake. Lakini leo nataka tumwambie Mungu afanye agano na wewe. Biblia inasema Bwana Mungu anawabariki wale waliofanya agano na yeye kwa njia ya dhabihu. Mtumishi wa Mungu, umekuwa ukitoa dhabihu zako nyingi sana, kwanza kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, lakini kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuipeleka injili huko vijijini ambako mazingira ni magumu na kufika sio kazi rahisi. Mungu akubariki sana. Lakini leo nataka niombe kwa ajili yako. Hebu mahali popote ulipo, unaweza ukashika mkono wako kwenye kifua chako, ishara ya kumkaribisha Mungu kwenye moyo wako. Tuombe. Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako uliyotujalia. Ninakuja mbele zako siku ya leo, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya mtumishi wako huyo ambaye ulimweka maalum kwa ajili ya kazi yako. Baba, asante, narudisha heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa wale wote waliohusika kumsaidia Zilpa. Asante kwa ajili ya wale wote waliohusika kutegemeza zile familia ambazo hazikuwa na chakula. Asante kwa ajili ya wale wote waliohusika, Mungu, kwa ajili ya kuitegemeza injili vijijini. Ninakushukuru kwa ajili ya wale wote wanaosababisha watoto waweze kwenda shule na watakaosababisha watoto waende shule. Leo Mungu, ninakuja mbele zako, ninadai haki ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ufunguliwe popote ulipokamatwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutangazia baraka za Bwana zifuatane na wewe, na kuanzia leo Mungu afanye agano na wewe kama neno lake linavyosema ya kwamba Mungu aliyofanya agano nao kwa njia ya dhabihu zao. Hivyo kwa jina la Yesu Kristo, Uliojitoa kwa ajili ya utukufu wako Jehova. Lakini neno lako linasema ibada iliyo njema ni kuwakumbuka maskini na wahitaji. Mungu ninakushukuru, walivyokumbuka wahitaji walikukumbuka wewe. Na neno lako linasema ya kwamba nilipokuwa hospitali hamkuja kuniona, nilipokuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nilipokuwa hospitali hamkuja kuniona, nilipokuwa ni uchi hamkunivisha, nilipokuwa nina njaa hamkunipa chakula. Lakini wakauliza wanafunzi wako wakasema, tulikuona wapi? Ukasema, kama mkiwategemeza miongoni mwa wadogo hawa mmenifanyia mimi. Leo ninatangaza Yesu Kristo, watu hawa walifanya kwa ajili yako. Yesu Kristo, watu hawa walitenda kwa ajili yako walipokuwa wanaenda kupeleka hii habari njema kwa ajili ya wale watu waliookoka, watu wenye mila. Mungu, walitenda kwa ajili yako. Leo ninatangaza baraka zako zifuatane nao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ikiwa kuna mtu ni mdhaifu wa afya, leo ninatangaza pokea uzima. Ikiwa kuna mtu familia inasumbua, natangaza shwari, kuna amani ya kweli kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote ninatangaza hakuna hata roho moja itakayopotea, waliohusika na wale watakaohusika leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza nguvu zako, natangaza utukufu wako, natangaza heshima yako, natangaza neema yako itatembea pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninaamuru kila geti lilokuwa limefungwa mbele yako lifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila ukuta uliokuwa unasimama kama ukuta wa Yeriko uanguke mbele yako, na kila njia zako zilizokuwa zimezuiliwa leo zifunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza utukufu wa Mungu ufuatane na wewe, utukufu wa Mungu ufuatane na wewe, utukufu wa Mungu ufuatane na wewe, utukufu wa Mungu ufuatane na wewe kwa jina la Yesu. Pokea popote ulipo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Kristo ikufuate, na utambue ya kwamba hukufanya kwa ajili ya mwanadamu, hautafanya kwa ajili ya mwanadamu, umefanya kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kama nilivyosimama mbele ya Bwana, na leo ninasimama mbele ya Bwana kukutangazia baraka, na hili ni neno la Bwana kwako ya kwamba umebarikiwa magharibi, umebarikiwa mashariki, umebarikiwa uingiapo na utokapo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia nguvu ya msalaba ipanue mipaka yako, uinuliwe kwa jina la Yesu, ofisini, kazini, kwenye biashara, kwa familia, kwa ndoa, watoto wako watafundishwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru na hizi baraka zikufuate, mtumishi wa Mungu popote ulipo, hizi baraka ziwe juu yako, hizi baraka ziwe juu yako, hizi baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza neema ya Kristo itembee na wewe mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa sababu utatenda, namu hautanyamaza kwa ajili ya watumishi wako hawa, hautanyamaza, hautanyamaza, hautanyamaza kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza leo, ninakutangazia ulinzi, damu ya Yesu Kristo kutunze wakati wa mchana na wakati wa usiku kwa jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza ya kwamba Roho Mtakatifu aendelee kukaa na wewe, aseme na wewe, aishi na wewe, akuongoze katika njia zako zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza fursa mbalimbali zikufate kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Lakini niseme kwamba kama kuna mtu uko tayari kuendelea kutegemeza huduma hii, nitataja namba. Lakini niseme hivyo kabla sijataja namba, angalia hapo kwenye video hii utakutana na hizo namba ambazo zinaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naweza nikaitaja, nitataja namba moja ambayo ni ya Tanzania, Safari Vodacom, ambayo inapokea pesa kutoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitaje. Haleluya. Ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 76 30 99 67. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni namba ambayo inapokea, unaweza ukatumia kwa njia ya Western Union. Majina itakuja Esther Emmanuel Masanja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo namba nyingine inayopita kwa ndugu zetu mlioko Kenya au mlioko popote, unaweza ukatumia njia ya namba ya Kenya na inaweza tu ikapokelewa hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natangaza baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja na Mungu akubariki sana. Asante.